Na Mtume anasema yoyote atakayefanya biashara ya ushoga ama biashara ya liwat ama biashara ya zinaa, hakai katika kaburi lake isipokuwa haizidi masaa 3. Atakuja yule malaika atamchukua kwa kucha zake, ataenda fayatruhu fi ardhi qaum Lut, ataenda kumsweka kumtumbukiza katika bahari ya qaumu Lut. Leo imekuwa biashara, hajui sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema yoyote atakayefanya biashara hii ama atakayeendeleza michezo kama hii, siku ya Kiyama wataletwa watoto watakuwa hawana vichwa, wataulizwa ni nani baba zenu nyinyi? Watasema baba zetu, na Mungu anajua baba zetu ni wale ambao walikuwa wakiingilia wanaume katika sehemu zao sizo, na wanawake vile vile walikuwa wakiwafanyia vile. Basi Mwenyezi Mungu atawachukua watu sampuli ile, ataenda kuwatumbukiza kwenye kisima cha moto.